Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa serikali mtandao yaani e-government Ndugu Shaban Haji Chum katika utoaji wa mafunzo kwa kamati ya sheria, utawala bora na idara maalum ya Baraza la Wawakilishi yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliyopo Mazizini Unguja. Amesema lengo la mafunzo hayo ni kueneza dhana ya serikali mtandao kwa jamii na elimu kwa kamati hiyo ni njia mojawapo ya kuwafikishia wananchi kupitia wajumbe wao wa Baraza la Wawakilishi.
Lengo la serikali mtandao ni kupeleka taarifa, kupeleka huduma serikali, kuirahisishia serikali kupeleka huduma zake kwa wananchi, na hawa waheshimiwa ndio wanao watambua vizuri sana na ndio wanasikia vilio vya wananchi muda wote.
Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman amesema juhudi za lazima ziongezwe katika utoaji elimu ili kuweza kuwafikia wananchi walio wengi zaidi.
Tunahitajia kutoa mafunzo ya kutosha kwa jamii. Jambo hili bado hatujafanya kazi ya kutosha kabisa. Tunahitajia mkurugenzi na watendaji wako kuzidi kutawanyika, lakini hata huko barazani au pengine kwenye viongozi wakuu, sisi serikalini tunahitaji kupewa taaluma, wakurugenzi huko, makatibu wakuu na watendaji wengine.
Mwenyekiti wa Kamati ya Sheria, Utawala Bora na Idara Maalum Mheshimiwa Machano Othman Said amesema kutokana na umuhimu wa serikali mtandao ni vyema idara hiyo kuwa wakala wa serikali ili kufanya kazi zake kwa uweledi zaidi.
Kuiangalia idara hii, kuibadilisha kutoka idara na kuwa ni agency ili kuweza kufanya kazi zake vizuri, kwa sababu hii ni idara mtambuka, inashughulika na serikali nzima, ingawa iko chini ya wizara hii, lakini ikiwa agency inaweza ikafikia malengo na kuisaidia serikali katika lengo lake kuu la kuanzisha idara hii.
Wajumbe wa kamati hiyo walipata fursa ya kuchangia maoni na kutoa ushauri ili kuhakikisha ufanisi katika lengo la kuanzishwa kwake linafanikiwa. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.